Nilikuwa naangalia zile sababu za pombe, wakisema wanafanya kazi sana, hawana muda na watoto, basi sisi tuende zaidi. Kama ni kuanzisha daycare, sisi tuzifanye. Kwamba sasa tu mobilize watu wetu wajue kuko vijijini, angalau kila kijiji kina daycare hii moja. Tuwafundishe namna ambavyo watoto na tutaweka sheria kwamba mama wewe si unafanya kazi, wewe tupe chakula tu, sisi tutafanya kazi ya kukulishia watoto wako, sababu ni baada ya miaka fulani tutakuwa tumemuokoa mtoto. Lakini moja, lazima tuhakikishe vyakula vinavyouzwa masokoni viwe vimewekewa virutubishi. Tukifanikiwa hilo, wala hata tusipoanzisha daycare, tatizo limeisha. Yaani ukifanikiwa kwamba ukienda kununua unga sokoni, unless uwe unga ambao mahindi yako umesaga mwenyewe, lakini ukienda sokoni utakachokutana nacho ni vitu vilivyowekewa virutubishi. Mafuta utakutana na virutubishi, tutakutana na maharagilisha, lakini pia utakutana na unga ambao una virutubishi, unga wa ngano ama unga wa mahindi. Tukifanikiwa hilo, wala huhitaji kufanya lolote, utakuwa umemaliza hiyo kazi. La pili, mashuleni. Najua mashuleni wanalima, si ndio jamani? Mashuleni wanalima, tuweke, tukubaliane, hakuna kulima mahindi ambayo sio yellow maize. Kwamba sisi tuangalie kutafuta mbegu mashuleni kote, tuwagawie mbegu za yellow maize ambazo maana yake humwambii chochote, akishalima yellow maize umemaliza tatizo. Ndio unga watakuwa nakula pale shuleni, ndio uji watakaokunywa ni ambao tayari una virutubisho. Safari hii ni ngumu, lakini lazima tuianze. Wanaofanikiwa ni wanaoanza. Usipoanza, the probability ni 1 kwamba huwezi kufanikiwa. Lakini ukianza, probability ya kupata ipo, ya kuokoa jamii ipo. Tumeelewana jamani? Kwa lazima na hao wenye mashule ya sekondari, shule za private, wale owners tuwaite na wenyewe tuwaambie tunataka mashuleni visiliwe vyakula ambavyo havina virutubishi. It should be mandatory ili tuondokane na hili tatizo. Tatizo hili ni kubwa, lakini tatizo hili ni la kibinadamu. Tusipolifanyia kazi tunaua next generation.